Mgombea, lakini pia mjitokeze kujiandikisha muweze kupiga kura. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba sasa nikukaribishe uweze kuwasalimia.
Manyoni oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, mimi niliomba kuja kuwasalimia tu, ila watu wenyewe nawasalimia sijui mna njaa au kwa sababu mimi na kipaza sauti, sauti inakuwa juu zaidi, nikaweke pembeni. Manyoni oye! Ala, kumbe mko macho jamani. Naitwa Dr. Vincent Mashinji kwa wilaya ya Manyoni. Kidogo niseme Serengeti. Mmeshajua nilikotoka eh? Nilikuwa wilaya Serengeti. Kule nilikuwa naongoza watu, mifugo na wanyamapori. Alafu nimefika hapa nimeambiwa ninaongoza watu, mifugo na wanyamapori. Kwa mambo ni yale yale, nadhani hatujakosea. Niliambiwa kwamba mko hapa, nyie ni wafanyabiashara ambao mmekuja hapa, mna jambo lenu na mkurugenzi. Nikasema ni vizuri kwa sababu mkutana na watu wenyewe ndo sisi ndo sisi. Nikasema ni vizuri tuje tutambulishane na nyie mnifahamu. Hata nikija kununua kitu si mtanipunguzia bei kidogo, sema watu wetu. Sasa jamani, na nimeambiwa kuna uza mboga mboga humu na pia nawapenda sana, na mimi ni mlaji wa mboga mboga mzuri sana. Ndugu zangu, kuna mambo kadhaa, najua mna mambo mengi ya kujadiliana na mkurugenzi na kuongea. Naomba nisiwafanyie siasa, ila kikubwa nilichotaka kuja kufanya na nyie ni kujitambulisha na pia kuwapa hisia zangu ningeipenda Manyoni iweje. Toka tarehe 21 mwezi wa 7 nilivyohamishiwa wilaya ya Manyoni, kuna vitu vingi sana nimejifunza na nimependa Manyoni, nimependa zaidi kuliko nilipokuwa. Cha kwanza nilichojifunza, watu wa Manyoni ni watu wastaarabu, watulivu, ni watu wasio na vurugu. Licha ya kwamba unapokuwa kwenye jamii ya wakazi 400,000, wawili watatu kugombana hizo huwa zipo tu, si ndio jamani? Na wajanja wajanja huwa wapo, wanaiba mizigo kwenye maroli, wanafanya nini, wengine kwenye reli, hawa hivyo huwa wapo, tutaendelea kukabiliana nao. Lakini niwaambie tu, nimekuja hapa kama kiongozi, sio mtawala. Kuna wengine wananiambia katika utawala wako, mimi sio mtawala, mimi ni kiongozi wenu. Na kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia, na kazi ya kiongozi ni kuweka kilainishi sehemu ambayo ni ngumu ili tuweze kuipita kwa urahisi. Sawa sawa, eh? Yeah, sasa kuna mambo kadhaa ambayo ningependa kujadiliana na nyinyi. Jambo la kwanza, mkurugenzi wetu ameshalielezea, linahusiana na usafi. Nadhani wote mnaelewa kwamba hata wewe ukikutana na mtu ni nadhifu, si hata mwenyewe utaona raha. Zamani wakati tuko wadogo tulikuwa tunachapwa kwenda kuoga. Kuna ambaye alishawahi kupigwa bakora ili akaoge? Mpo hapa, si ndio? Na tulikuwa na staili yetu ya kuoga. Ukiona mama amekuwa mkali, unanawa miguu mpaka kwenye magoti, unaosha tumbo, alafu unaosha nywele, unanawa mikono, unakoga. Lakini unamwambia mama nimeoga kweli, si unaona? Kumbe hujaoga. Kwa hiyo swala la usafi linaashiria mambo mengi sana na linaonyesha yule mtu yukoje. Simenielewa? Hata akija mteja dukani kwako akiwa msafi nadhifu, utegemei kabisa ataanza kubageni, si ndio? Kwa mfano mtu amekuja ana suti anakuuliza karoti shilingi ngapi, unamwambia shilingi 500, utegemea aanze kukuambia nikupe 300, si ndio? Anatoa, naona mfungia vizuri, unafanya nini? Unakwenda. Lakini pia swala la usafi linaenda sambamba na utunzaji wa usafi wa uchafu wenyewe. Uchafu unaanzia kwenye kuacha vitu vizuri kuzagaa. Mwalimu wangu wa primary school alinifundisha hivi, kitu chochote kikikaa mahali ambapo hakistahili kuwa ni uchafu. Yaani hata ukiweka kompyuta kwenye chumba chako cha kulala inakuwa haina thamani tena, inakuwa ni uchafu. Wangapi mnalala store? Wangapi mnalala store? Haya, wangapi mnaishi store? Una pasi ilishaharibika, haitengenezeki, mpaka plate ilishabanduka, unayo ndani. Unataka kuwa fundi pasi?
Kuna jamaa anapita mjini pale anasema ananunua simu. Simu anaziita sijui simu nini, ana jina lake. Moja yeye ananunua 300, anauza 500. Nikamuita nikamuuliza, bana, hebu niambie hiki kitu. Anasema ni mawili, kama wewe una simu mbovu, aliita simu, ana jina. Nani anakumbuka? Anaziita sijui simu nini. Yaani anamaanisha simu ile ni mbovu. Anapita na kispika chake, anasema ananunua simu. Kuinunua kutoka kwako kuja kwake ni shilingi 300, ila kama unaitaka kutoka kwake kuja kwako shilingi 500. Umeshamuelewa? Na mfano Kwa hiyo biashara ziko za aina nyingi sana. Lakini ukimwangalia unamuona kama anafanya kitu cha mzaha, sio kitu cha mzaha. That is environmental conservation. Ni uhifadhi wa nini? Wa mazingira. Ile simu ukiitupa ovyo, lile betri ni bomu. Likiingia kwenye moto linalipuka. Kwa hiyo kwa kuzinunua anatusaidia kufanya nini? Kusafisha nini? Mazingira. Lakini zile simu zina spare. Kuna mafundi simu wanazihitaji ili watoe spare waweke kwenye simu za wengine ziendelee kufanya nini? Kutumika. Kwa hiyo ile ni biashara. At the same time, wakati huo wanasafisha mji, na humo kwenye kusafisha mji anafanya biashara. Ni sawa na anayekota makopo haya ya plastiki na vitu kama hivyo. Zote hizi ni biashara na zote zina umuhimu. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunaweka mji wetu msafi, tunajua akili yote unajikita kwenye kile unachokitaka wewe wakati huo. Shida yako upate pesa, na hapa wateja wanapita, unaweka kibanda chako, unaendelea na biashara, si ndio? Lakini ukiweka kitu sehemu ambayo hakistahili, kinakuwa ni uchafu. Kwa mfano, unaona ile meza pale mlangoni inastahili kuwa hapo? Kwa hiyo ni nini? Ni uchafu, inatakiwa izolewe ikatupwe jalalani, si ndio? Meza zihitakiwi ipangwe hivi. Kwa kitu chochote kikikaa sehemu ambayo hakistahili kinakuwa uchafu. Kwa hata wewe ukienda kufanya biashara sehemu yoyote ambayo haustahili kufanyia biashara pale, unakuwa ni uchafu. Umenielewa? Yaani kwa mfano tutoke hapa tukasimama pale katikati ya barabara tuanze kuongea. Hai bwana, wanakuja wenye magari wanapiga honi. Waje pisheni bwana. Unakuja kwani hamtuoni tunaongea? Mwisho wa siku sisi tunaongea tutakuja kuangalia, je, hiki ni nini? Hii ni barabara. Inatakiwa nini? Inatakiwa magari yapite, ndio maana tumeiwekea lami magari na pikipiki. Kwa nini wale wanaongea katikati ya barabara? Wale ni nini? Ni uchafu. Kwa hiyo tutawazoa. Namna gani ya kuwazoa? Mnaita kwa Kiswahili kizuri kuwakamata na kuwapiga faini. Ndio namna ya kuzoa uchafu. Kwa wale, kwa sababu ni binadamu, hatutawaita uchafu, tutawaita tu wakorofi, si ndio? Lakini tafsiri sahihi ni uchafu. Kwa hiyo ni wasihi ndugu zangu, tujitahidi tusiwe uchafu. Sasa tunaachaje kuwa uchafu? Ni vizuri kwanza tukatengeneza umoja, na pale tunapoona hii sehemu ni nzuri kwa kufanya biashara, inalipa, kabla hatujakwenda kukaa pale, tuna mamlaka Twende kwa mkurugenzi tumwambie, bwana, sisi tulikuwa tunafikiria lile eneo lako ni kweli, labda mfano natolea ni open space, lakini watu wamegeuza dampo, wanaenda kutupa nini? Takataka kwenye lile eneo lote lina eka 1.5. Ukitugawia hii robo eka ya hapa kwenye kona, sisi tukaweka vibanda vyetu vizuri, tutakulindia hili eneo lote, mtu asilivamie, na tutakuwa tunafanya nini? Tunalisafisha. Sidhani kama kuna mkurugenzi atakataa kitu cha hivyo.